Mimi naitwa Timotheo Mzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini mkoa wa Tanga na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imepata nafasi ya kufanya ziara kwenye mkoa wa Tabora, kuja kutembelea na kujionea na kukagua shughuli mbalimbali zinazoendelea kwenye chuo cha ardhi cha Tabora. Na jambo kubwa kabisa ambalo tuleta leo ilikuwa ni kuja kujionea maendeleo ya ujenzi wa jengo la maktaba ya chuo cha ardhi cha Tabora. Jengo hili la maktaba ya chuo cha ardhi cha Tabora ilianza kujengwa kwa takriban miaka 10 iliyopita na ni jengo ambalo lilisimama kwa muda mrefu kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo kutokuelewana na baadhi ya wakandarasi na baadhi ya wakandarasi kuacha kutimiza kazi ambayo walikuwa wamekubaliana na serikali kuifanya. Na sisi kama kamati kwa muda wote tumekuwa tukishauri na kuishawishi na kuisukuma serikali kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaendelea ili jengo hili la maktaba liweze kukamilika, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya chuo hiki ambao wanafunzi wa chuo hiki wanakipata ni kukosekana kwa maabara kubwa na maabara ya kisasa, maktaba kubwa na maktaba ya kisasa kwa ajili ya kujisomea. Sasa baada ya mashauriano ya muda mrefu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilikubali kutoa fedha karibu milioni 500 kwa ajili ya ukamilishaji wa kazi hii. Fedha hizo zilitoka tangu mwaka jana Septemba na mafundi walirudi kazini. Kwa kama kamati ya bunge ambayo tulishiriki kulishawishi bunge kuidhinisha bajeti ya serikali ikiwemo fedha hiyo kwa ajili ya kukamilisha jengo hili la maktaba, tuliona ni vizuri kuja kutembelea sasa kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo la maktaba. Kwa ujumla, kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii baada ya kupitia, baada ya kukagua, baada pia ya kupata taarifa na kujionea kwa macho, imeridhishwa na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na uongozi wa chuo pamoja na uongozi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika kuelekea kukamilisha jengo hili la maktaba. Na kwa makubaliano na ahadi ambayo tumepewa leo, mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa Februari serikali imeahidi kwamba jengo hili litakuwa limekamilika na mwanzoni mwa mwezi wa tatu litaanza kutumika. Kamati ya Bunge imeridhika na tumefurahia kazi, kazi ni nzuri. Tunawapongeza wizara, tunapongeza chuo kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini tunapongeza Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutoa fedha ili kukwamua ujenzi huu ambao ulikuwa umekwama muda mrefu. Ni matumaini yetu kwamba ujenzi ukikamilika, basi ile tija ambayo ilikuwa imekusudiwa ya kuwasaidia vijana wanaosoma kwenye chuo hiki itaweza kufikiwa.
Napenda kuishukuru kamati ya Bunge inayosimamia masuala ya ardhi, maliasili na utalii, ambao ndio wenye dhamana ya kutusimamia na kutupa maelekezo mbalimbali. Ni washauri wetu namba moja, lakini ndio wanaofuatilia kazi tulizoagizwa kuzitekeleza. Nawashukuru sana tulipowapa mwaliko wa kuja kutembelea jengo hili. Kwanza wameridhika na kazi ambayo imefanyika, na pili wanasisitiza jengo hili lianze kufanya kazi. Sisi kama wizara tumeiahidi kamati kuanzia tarehe 1 Machi watoto wataanza kutumia vyumba hivi kwa ajili ya huduma ya maktaba. Kwa hiyo yale mapungufu madogo madogo ambayo bado yanakamilishwa, mkandarasi bado hajatoka site, yuko kwenye final touch ya kukamilisha ujenzi. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha hiki kipande cha hili eneo la maktaba.
Taarifa ya mradi huu ni mradi wa maktaba ya Chuo cha Ardhi Tabora ambao ulianza kujengwa mwaka 2014. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wenyewe ni jengo hili ambalo tupo, na Mungu aishivyo mtapata nafasi ya kutembelea na kuona. Mradi ulianza mwaka 2014 na ulikuwa mradi ambao ulikuwa unatekelezwa na mkandarasi kwa thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 26,538,726. Lakini katika utekelezaji wa mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na matatizo ya kimkataba kati ya mkandarasi na wizara, jambo ambalo lilipelekea Mheshimiwa Mwenyekiti kuvunja mkataba na mkandarasi wa awali, na hili ndilo ambalo kwa kweli lilipelekea mradi kuchelewa kutekelezwa. Lakini kama nilivyosema, usimamizi wenu umepelekea tufikie hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya kuvunjwa kwa mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ilifanya jitihada za kufanya tathmini ya kazi ambayo ilikuwa imeshafanyika, na baada ya tathmini ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara iliachana rasmi na mkandarasi wa awali na ikaamua sasa mradi huu utekeleze kwa utaratibu wa force account, ambapo wakala wa ujenzi Tanzania, wakala wa nyumba Tanzania kwa maana TBA walipewa kazi ya kujenga mradi huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TBO alikabidhiwa kazi hii kama taarifa inavyojieleza, naomba nisiende in detail, na wameifanya kazi hii kuanzia kipindi hicho mpaka sasa, na kama mnavyoona kazi hii imefikia asilimia 99.